Yes, mtazamaji, popote pale ulipo duniani, ikiwa siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo, na mara baada ya kuwa tamasha la Simba Day limekamilika kwa mafanikio makubwa, bado kuna baadhi ya watu wanaona kwamba Simba Day mambo ambayo yalifanyika na kwamba bado kuna mapungufu na wanaona kwamba ni bora akafanywa kazi. Miongoni mwao ni pamoja na moja kati ya mashabiki maarufu sana wa Young Africans anaitwa Jimmy Kindoki. Bwana, maendeleo hana chama, yeye ni shabiki wa Young Africans lakini ameona azungumzia Simba. Na mimi nimeona hapa nikusogezee hapa ili uweze kujua mtazamo gani ambao ameutoa. Yeye binafsi anaamini kwamba Simba Day imejaa mapungufu mengi ambayo lazima wa make sure anazifanyia kazi ili next time, kwa maana wakati unaokuja, tamasha liwe zuri. Kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba mapungufu ya Simba Day. Hili ni tamasha zuri ambalo ukiweka kwenye mtazamo wa kibiashara na branding ya timu kwa ujumla ni asset tosha. Lakini kwa bahati mbaya sana hili tamasha halikwenda kama ambavyo wengi wametarajia. Tamasha lilikuwa na delays zisizo na msingi na mbaya zaidi. Waliopewa nafasi ya kuliongoza wakasahau kama tamasha lipo live kwenye TV, jambo ambalo limepelekea hewani kuona makosa mengi sana, ikiwemo ishara za kusubiri jambo au maelekezo yasiyo na msingi kila wakati. Wasanii wote walioimba hawakuwa na ubunifu, yani mfano Tunda aliyeimba mwaka jana na mwaka huu hawana tofauti kwenye kila kitu, na ilikuwa rahisi kutabiri kwamba Tunda akiingia ataimba, atazunguka kwenye majukwaa, then atakuwa amemaliza. Na hili hata kwenye wiki ya Mwananchi ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Ubunifu walioingia nao Tunda ulikuwa ni mzuri, lakini haukuwa na connection ya nyimbo zake wala tamasha kwa jumla. Na kingine mwambieni nchi yetu hatupromote mambo ya kunyonga wala kunyongana. Alikiba naye alikuwa very down, na hii ni kwa sababu jana alikuwa kwenye show na anaonekana kachoka sana kiasi ambacho hata sound check hajafanya, na kwa kweli show yake imekuwa ya kawaida sana. Ni kwa sababu tu tayari ana jina kubwa, lakini kinyume na hapo Alikiba hajafanya nilichotegemea. Mfano, yeye kaingia kifalme, basi angepanda yeye yule ngamia, angeingia naye, halafu Ahmed aingie na ubunifu mwingine kuhusu nguo kachanika ni ajali. Kuhusu nguo kuchanika ni ajali kazini. Anasema kwamba, anaendelea kwa kusema kwamba mashabiki wameitika kama walivyoitwa, lakini hakuna kazi iliyofanyika kwenye namna ya kushangilia. Wengi walikuwa kazi yao ni kujirekodi na simu tu na kushangaa kinachoendelea, wakati wao wanapaswa kunogesha tamasha lao kwa kuwa na aina mbalimbali za ushangiliaji ili kuongeza mvuto. Pesa itakayopatikana ni ndogo sana kulingana na nyomi tuliyoiona, kwa sababu asilimia kubwa walioingia ni kwa kiingilio kidogo, lakini pia wengine wameingia kwa supplementary. Quality ya mechi ilikuwa ni ya kawaida sana, hasa kwa timu walioialika. Nadhani ni kwa sababu ya kuleta kikosi cha pili labda, maana kwenye wiki ya Mwananchi pamoja na kuwa na mapungufu mengi, lakini mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ilikuja kuficha yote. Akamaliza kwa kusema kwamba Kikeke ni mzuri akitangaza habari, Ahmed kaupiga mwingi. Sasa hayo ni maoni ambayo Bwana Jimmy Kindoki ameyatoa. Wewe unasemaje kuhusiana na maoni hayo?